Okay, wapenzi wa Crypto Educator, kama kawaida nipo kwenye group hapa la AFRIQ Arbitrage Global group, Telegram group hii. Kama mnavyoona kuna message hapa zimetumwa na CEO today akiwaelezea watu mambo jinsi yalivyo na kujibu maswali ya watu na kuwaelezea, asema kwamba "My eyes has seen opportunity, my hand will lay hold of it. I will be super rich in this tech world." Kwamba anasema yeye atakuwa tajiri katika ulimwengu huu, tajiri mkubwa katika huu ulimwengu, hasa kwenye masuala ya teknolojia. Aboyami criminal act only position us for a global announcement. Kitendo cha ujambazi alichokifanya Aboyami kwenye hii mfumo wetu kimesaidia sisi tu kutoka katika nafasi ya kututangaza kiulimwengu. I saw free publicity I didn't pay for. Nimeona ni kwamba kampuni yangu inatangazwa na kuwa trending katika social media mbalimbali bila yeye mwenyewe kulipia kwa ajili ya matangazo. Today AAS is known home and abroad. Leo hii AAS inajulikana hapa nyumbani na huko nje. The global social media is announcing AAS without me paying for publicity. Kwamba makampuni makubwa ya masuala ya habari yanaitangaza AAS bila hata yeye kulipia huduma ya kuwatangaza kwa jamii. Anasema pia, anasema the bouncing back of AAS will shock the world. Kurudi kwa mara ya pili kwa AAS kutaishtua ulimwengu. I saw top dignitaries indicating interest to invest millions of dollars in AAS. Kwamba nimeona baadhi ya watu matajiri ambao wanaonyesha nini interest, wanaonyesha kupendezewa, wanaonyesha viashiria vya kupenda kuwekeza mamilioni ya dola kwenye mfumo wa AAS. Have received countless or calls from top investors ready to fund after registering new account with AAS. Pia amekuwa akipokea simu zisizokuwa na idadi au simu kutoka kwa wawekezaji wakubwa, umeona, wakiwa tayari kuwekeza baada ya kufungua akaunti mpya katika mfumo wa AAS. Every one of them, kila mmoja kati yao ananiuliza when is trading starting. Kila mmoja kati yao ananiuliza wakati gani au muda gani trade itaanza. The criminal act of Aboyami only announced the AAS to the world. Kitendo cha wizi alichokifanya Aboyami kwenye mfumo hiko peke yake kimeweza kuitangaza AAS kwa ulimwenguni. Relax and be yourself. Tulia na baki mwenyewe. We are working day and night. Tunafanya kazi usiku na mchana. Good morning, good afternoon, good evening. Kwa hiyo kazi bado inaendelea, na kama alivyosema sio kazi iliyokuwepo sasa hivi wanafanya testing ya kuweza kutest mfumo ili kuweza kuona unatoa matokeo mazuri. Programming bot upgrading tayari imeshafanyika. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi ni kureview zile peji mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sasa hakuna errors zinazojitokeza katika trades ambazo zinafanyika wakati huu wa majaribio, kwamba kukiwa kabisa hakuna hela yoyote, basi mfumo utaweza kuanza kazi mara moja na trade zitaanza. Na pia amefurahia kwa sababu watu wamekuwa wakimpigia simu matajiri mbalimbali, watu ambao wanaonyesha mapenzi ya kutaka kuwekeza kwenye mfumo huu baada ya kujua kwamba mfumo huu ni genuine, ni legit na unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wameonyesha mapenzi ya kutaka kujiunga, wameshafungua account, hivyo wanataka kudeposit kwenye mfumo na kuanza kufanya trading. Kwa hiyo ndio maana akasema atakuwa super rich mwaka huu kwenye masuala ya technology, kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa wakimpigia simu wenye pesa, matajiri kutoka nchi za nje na hapa Afrika wanataka kuwekeza kwenye mfumo huu.
Kwa hiyo ndo maana anasema relax and be yourself, we are working day and night in order to deliver the system. Kwa hiyo haya ndo maneno ya CEO ambayo anayaposti, ni maneno mazuri yanatia moyo. Kwa hiyo mfumo utarudi kwa kishindo kikubwa na kila mmoja ataweza kuenjoy, kufurahia kurudi kwa AAS. Hiyo ndio update ambayo nitaka nitoe leo ili watu muweze kuona. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na pia kama unataka kufungua account ya AAS, basi link iko chini ya video description. Hakikisha unafungua account yako na kutulia kusubiria update jinsi ya kufund account yako. Trade zikishaanza basi tutatoa tena update nyingine kuonyesha kwamba sasa unaweza ukafund account yako, lakini kwa sasa hivi unaweza ukafungua tu account, lakini ukifungua hakikisha unatunza zile password zako na email yako na password yako pembeni, ili mradi mfumo ukianza kazi basi uweze kuweka pesa na wewe kuanza kuenjoy financial freedom. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nimependa kuwaonyesha kwa leo, na kwa uhakika kwamba AAS itarudi tena, itarudi kwa kishindo kikubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa marafiki zako.